Naitwa Sheikh Hassan Kabeke, Shekhe wa mkoa wa Mwanza. Nakuja hapa kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza. Tumekuwa na utamaduni wa kuwaona ndugu zetu ambao Mwenyezi Mungu kawajalia uwezo na nafasi kutusaidia sadaka kama hivi kwa ajili ya kupeleka magerezani katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na vipindi vingine. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru kwa dhati ndugu yetu Bwana Rashid Seif ambaye ni mkurugenzi wa GBP. Huu umekuwa ni mwaka wa tatu anafanya hivi, anatuwezesha BAKWATA mkoa wa Mwanza na anatusaidia, tuna usafiri tunaenda kupeleka sadaka kama hivi leo. Kwa leo tumejaliwa kupitia kwenye mkono wa Bwana Rashid, mkurugenzi wa GBP, kupata ng'ombe mmoja mkubwa kabisa wa heshima, lakini kilo 150 za mchele, mafuta lita 20 na chumvi katon moja na maharage kilo 50. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana mkuu wa gereza, tumekuja kumkabidhi na ametupokea kwa ukarimu mkubwa. Lakini nimshukuru sana Sheikh wa mkoa wa Mara kwa namna alivyonipa ushirikiano. Yeye alitangulia kutoa taarifa hapa na amenipokea mwenyewe na ametoka ofisini mwenyewe. Hili ni jambo kubwa la udugu na hivi ndio tunavyotakiwa viongozi kuishi katika mazingira haya. Lakini tumetumia nafasi hii na nimshukuru mkuu wa gereza kwa nafasi aliyotupa kutoa nasaha zetu kwa mahabusu na wafungwa. Lakini jambo kubwa ambalo tunaloliona la maana sana ni Watanzania kuendelea kumwombea rais wetu Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa aina yake. Hata ndani huku magerezani tumekuja kubaini anasemwa vizuri, taarifa zake zinafika, lakini mabadiliko yaliyopo ndani ya eneo hili la kimagereza, na hapa nimshukuru mkuu wa magereza mwenyewe ambaye ana dhamana ya kusimamia magereza yote Tanzania, lakini kumshukuru mkuu wetu wa gereza hili la Musoma na mengine, kwa sababu inasemekana hali za magereza sasa zinaendelea kuboreshwa. Tumwombe Mwenyezi Mungu awatie huruma wafanya wahisani wengine, wafadhili wengine, wafanya biashara, kuwakumbuka ndugu zetu ambao wako ndani na wako katika hali za kusubiri kutafuta haki yao wakiwa ndani ya mahabusu zetu na magereza zetu. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumbariki Rais Samia kusimamia maeneo mbalimbali ya nchi yetu ambayo sasa mabadiliko yake ni makubwa. Lakini tumshukuru sana ndugu yetu Rashid Seif kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, tunashukuru na tunaomba Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri kwa yule aliyetoa na wenzetu waliopokea. Nia yetu siku ya Idi washereheke wote, na zawadi hii tumeileta, Bwana Rashid mwenyewe anatuelekeza, na sisi kama BAKWATA tunasema hatuleti kwa ajili ya Waislamu pekee, sisi sote wa Tanzania tushereheke na kufurahikia sikukuu ya Eid al-Fitri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Sheikh Msabaha Kasim, Sheikh wa mkoa wa Mara. Kwa heshima na taadhima ni mshukuru kwanza mkuu wa gereza namna ambavyo ametupa ushirikiano toka tumeianza Ramadhani mpaka tumeimaliza. Na katikati hapo tulipokuwa tukileta, nilipata simu kutoka kwa Sheikh wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Kabeke, akanambia atatuletea sadaka kwa ajili ya wafungwa wa gereza hili la Musoma. Angeweza kupeleka Butimba, angeweza kupeleka Shinyanga, angeweza kupeleka pote, lakini haya ni mapenzi makubwa ambayo anayaonyesha kwetu sisi, hasa mimi shekhe wa mkoa wa Mara amenijenga sana. Kuniletea hapa hii ni kuniadhimisha mimi. Nimshukuru, mimi sina cha kumlipa. Pia nimshukuru mtoaji Bwana Seif kwa kazi ambayo ameifanya. Tunamuombea Mungu ampe maisha marefu, na mwaka ujao tukiwa hai tena alete, asituangushe kwenye Idil Haji iko mbele, Idil Fitri tumemaliza, tutaimaliza Mungu akipenda kesho au kesho kutwa, lakini Idil Haji iko mbele pia, ikiwezekana Mungu akimpa wasaa basi atukumbuke tena, ili hawa ndugu zetu walio katika chuo cha mafunzo hiki basi waendelee kujua kwamba basi kumbe sisi tuna jamaa zetu huko nje, na chuo hiki kiwabadilishe. Kwa sadaka hii mimi nimuombee sana Sheikh Sefu, mkurugenzi wa AGPP kwa Tanzania. Mungu amsaidie sana, amsaidie na amuongoze katika mambo yake, amuongezee riziki zake, amzidishie imani. Na Sheikh Kabeke, Mwenyezi Mungu akuongezee umri, akuhafidhi, uendelee kutuunga kama ulivyofanya, maana umezidi, umeunga udugu, umeunga udugu wa makabila yote, umeunga udugu wa dini zote, umeumba udugu wa taifa letu. Pia tunamuombea mama yetu Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mungu ampe uhai aendeleze kufanya haya. Pia tunamwombea Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar Zuberi, Mungu amsaidie katika utendaji wake, na ndiye anayetuunganisha katika mambo haya, na anasisitiza kila siku Mufti kwamba mashehe wa mikoa, hakikisheni mumewaunganisha watu, hakikisheni mumeilinda amani ya nchi, na sisi tunaendelea kufanya kutekeleza maagizo yake aliyotupa. Wabillahi taufiki, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapo mmepatana nao ukiwa na pamoja na Shehe wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan kwa kile ambacho mmekifanya kwa ajili ya wafungwa na mahabusu wa gereza Musoma. Jambo mlilofanya ni kubwa na limeacha alama katika kituo chetu kwa sababu mmefanya wafungwa na mahabusu wafurahie sikukuu hii ya Eid. Lakini si hivyo tu, ni jambo la kimungu mlilofanya, na mimi naomba Mungu awazidishie afya njema, baraka na maisha marefu. Asante sana kwa hili.
Kilo 150 za mchele na maharage pamoja na mafuta na chumvi. Tumekabidhi magereza tukiwa pamoja na Shehe wa Mara pamoja na Sheikh mkuu wa Mwanza Sheikh Hassan. Tunamshukuru sana mkurugenzi kwa sadaka hii, Mungu amzidishie kila la kheri. Naweza nikasema kwa kama kuna matajiri wengine inshallah Mungu awape taufiki waweze kutoa sadaka kwa ajili ya wafungwa.